Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Pck. Huyu ni aliyekuwa future husband wa Wema Sepetu au ex wa Wema Sepetu. Naona hapa bwana ameweza kumlipua kwelikweli Harmonize na kuweza kusema kwamba Harmonize wacha bangi. Anasema kwa sababu kwenye kila kitu ambacho unakuwa unakifanya design kama unamtumia Diamond Platnumz kupeleka mambo yako. Ameweza kuandika hapo ujumbe mrefu kweli kweli. Kwanza ameanza kwa kuposti picha akiwa yeye pamoja na Harmonize, alafu nakuja na kusema kwamba Harmonize, ninachoweza kukushauri wacha bangi. Ninachoweza kukushauri wacha bangi, cause hiyo bangi unaovuta 24 hours inakupeleka pabaya sana. Inaonekana wewe unatembeleaga sana jina la Diamond Platnumz ili usikike. Naona. Anaendelea kusema kwamba kwa sababu moja, huwezi kujiita msanii bora huku ukiwa unatembelea jina la mwanamuziki mwenzio. Mbili, wewe kwa Diamond bado sana, wewe unatakiwa kushindana na Lavalava. Tatu, wewe show zako za Tanzania unalipagwa milioni 20, ikiwa nje ya nchi kwamba ukiwa nje ya nchi unalipwa $17,000. Anasema wakati mwenzio Diamond Platnumz show za Tanzania huwa analipwa milioni 80 za Kitanzania. Akiwa na show nje ya nchi, haijalishi ni nchi gani, ikiwa tu ni nje ya nchi, Diamond Platnumz hulipwa dola 70,000 za Kimarekani, na hapo promota anagharamia kila kitu: usafiri, hoteli, kula, kunywa na kila kitu. Sasa hapa tukianza kusema tukipiga hesabu ya haraka haraka, dola 70,000 ambayo Pck amesema, kwa sababu pia huyu jamaa ni promoter, au sio? Dola 70,000 ambayo Pck kaweza kusema kwa hela kibongobongo, manake ni sawasawa na milioni 161, milioni 161. Lakini Harmonize analipwa dola 10,000, 17,000. Dola 17,000 kwa hela ya kibongobongo ni sawasawa na milioni 39. Unaona? Anaendelea kwa kusema kwamba namba 4, Harmonize, kwa staili yako hii usipobadilika utakuja kupotea, halafu utakosaga hata pa kutokea, maana hata mashabiki zako wengine washachoka tabia zako, hata uongozi wako unalalamika kila siku kuwa ushauriki. So kama ni bangi acha kabisa. Nimeongea hayo yote kwa sababu ulipoenda kupokea tuzo yako ya mwisho mbele ya watu na viongozi ukasema eti wewe umechukua tuzo nyingi, Diamond Platnumz amechukua tuzo moja tu. Hivi unadhani Diamond Platnumz angekubali kuingia kwenye hizo tuzo, wewe ungepata hata tuzo moja? Kingine, umesahau kuwa Diamond Platnumz amepata tuzo ya heshima ya nchi na nchi kwa kuiwakilisha vizuri Tanzania. Hebu jitafakari, unapoelekea sio pazuri. Walikuwepo wakali wa stage kama TID, leo wako wapi? Kila siku Diamond, Diamond. Kwani huwezi kufanya yako bila Diamond? Da, jitafakari sana brother. Huyo ni Pck ex wa Wema Sepetu ameweza kuandika huo ujumbe wake kwenda kwa Harmonize. Amechukizwa na kitendo cha Harmonize kusema kwamba anampatia tuzo moja Diamond kwa sababu hawezi kuona yeye ameshinda tuzo tatu alafu brother wake kapewa tuzo moja. Unaona, kwa hiyo baada ya kusema hivyo, huyo hapa akaja akasema kwamba kawashauri wasanii wako huko kwenu Burundi, wa Tanzania hayakuhusu. Mwingine sasa kwamba ama kweli mkuki mtamu kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Anasema hana tofauti na kwamba huna tofauti na chawa wewe. Anasema kwamba kwanza hueleweki, mara upo upande wa Konde, mara upo upande wa Mondi, kwenda huko. Manake wamemuona kama Pck ni mtu fulani hivi ambaye haeleweki, au sio? Mwingine sasa kwamba hadithi yako inatufundisha nini brother?
Kwa sababu kwamba wewe kaka nakupendaga bure, uko wapi nikufuate? Maana unaongeaga point hadi raha. Awe kwamba nije tu tukae hata mwezi huko uliko. Sasa kwamba hili nalo sijui limetokea wapi. Kwa hiyo nataka uende ukaisha na PCK. Ongea sasa kwamba sawa ni kweli ameongea madam. Kwamba ameongea madam tena ukweli mtupu, lakini hii nchi madam haipendi ukweli. Soma comment utaniambia waja wanajibu nini kama si matusi. Kwamba PCK kaongea ukweli, lakini watu wa nchi hawapendi ukweli. Kwa sababu kwamba sasa hapo wewe na Harmonize nani anavuta bangi nyingi? Kwa sababu kwamba wewe ni pimbi kama pimbi wengine. Umesikia Harmonize akimtaja Sadala? Wacha makasiriko brother. Kwanza umeandika hilo gazeti lako shamba, halina hata comment, halina hata content. Anasema bora ufunge page ya umbea, ufungue page ya umbea, uvae dera na hereni, uingie zako kazini rasmi. Kwa sababu kwamba sasa ili gazeti la nini, makasiriko ya nini? Mnapenda kukuza vitu sana ise. Sema Makonde ana kawapiga na kitu kizito kichwani. Kwa sababu kwamba mbona wewe unaumia sana kuliko yeye Mondi? Umeingia sawa kwamba inaonekana bosi wewe ndo umuumia usiku wa manane kama huu, kwamba usiku wa manane kama huu unatolea wapi haya mambo? But anyway, asa kwamba Mungu akuongoze kwa kila ambacho nakifikiria. Sasa kwamba wewe naye kama mpumbavu tu vile unaropoka. Mwingine akaja akasema kwamba unayemsema akachukua tuzo tatu na moja akampa huyo unayemsema, kwamba unayemsema kachukua tuzo tatu na moja akampa huyo unayemsema. Mwingine anasema kwamba hivi dunia hii kuna mtu anayefanikiwa bila mtu mwingine pembeni, bila mimi, bila yeye. Kwa hiyo mtu akitoa sehemu moja kwenda nyingine unatakiwa umsujudie. Hakuna anayefanikiwa bila mtu mwingine. Sasa kwamba sasa unamwandikia nani wewe mpumbavu, shauri wako. Kwa huyo Makonde ungemtafuta inbox. Anasema kwamba wewe pia utake kutembelea majina, kwamba wewe pia utake kutembelea majina ya watu. Sasa unaandika kila mtu aone ndo nini? Hebu jitafakari pimbe wewe. Kama mtu amekukera mfate inbox au omba namba zake umpigie. Mwambie Makonde, hebu acha bangi basi. Sio unakuja kutuandikia hapa. Okay? Comment yako hapo chini sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.